Yeah, nilikutana na Makini, rafiki yangu anaitwa Makini, Nelly Makini Jafet.
Mhm. Aha.
So kukutana naye ndo nikaja nikagundua kuwa anajua kuimba.
Mm. Tena Jafet huko.
Jafet nilimkuta baada ya kuwa nimemkuta
Oh.
No, it's Nelly Makini Jafet.
Makini.
Jina lake.
Yeah.
Ndo nikaja nikamkuta huyu through
We have
Nani anaitwa Jafet?
Makini.
Nani anaitwa Jafet?
Jafet ni huyu, lakini nilikutana
Oh.
yeye pia ako na Jafet.
na Makini.
Yeye pia kuna Jafet.
Yeah.
Okay. Ehe.
Nilimjua Jafet through Makini.
Makini ambaye ni Makini Jafet.
Yeah, Makini Jafet.
Wow.
So tulikutana kwa,
Kukutana na Makini alafu baadaye kukutana na babake ambaye ni huyu.
yeah.
Mhm.
Ehe.
Ndo nikaja nikagundua kuwa kumbe huyu msichana anaimba.
Yes.
Anaimba.
Ehe.
So tukaanza kuwa marafiki.
Eh.
So akaniambia, "Pendo, now that uko a bit idle na huna pesa kurudi shule."
Yes.
Akaniambia kutakuwa na camp, si uje Malindi.
Mhm.
Nikamwomba mamangu ruhusa, nikamwambia basi naomba kwenda Malindi.
Mm.
Nikakutana na rafiki yangu. Mamangu hakuwa anaamini ni rafiki wa aina gani, lakini nikamwambia
Yeah, kwa sababu mtoto wa kike ujue, alafu ndo umri ndio umeanza kubarehe barehe.
yeah. Yeah.
Ehe.
So kukutana na Makini, tukafunzwa na mama jirani hapo kupika mabuyu, viazi karai, ukwaju, bla bla bla.
Mm. Mm. Mm.
Tukaanza biashara basi ndogo ndogo.
Mhm.
Baada ya muda mi nikarudi nyumbani, nikaendeleza nayo biashara kuuza mabuyu, viazi, nini.
Mm. Mhm.
Na mamangu pia akawa anauza kaimati, mahamri, anapika pika.
Mm.
Tukawa tunauza ile kidogo kidogo, tuna save kidogo kidogo, tuna save. Mamangu pia amekimbia basari. Hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku tukapata school fees, ikabidi nirudi shule.
Ukasoma sasa. Umemaliza ama unaendelea?
Nilimaliza mwaka jana.
Okay.
Niligraduate.
Uligraduate mwaka jana.
Yeah.
Right, beautiful. Henzo, wimbo ambao umeufanya,
Aha.
umefanya na nani? Ule ni kakako, tumbo moja, mkubwa mdogo, mkubwa wako.
Kakangu. Ni mkubwa wangu. Ah.
Nani amekuja na idea ya nyinyi kufanya wimbo?
Mimi ndo nimekuja na hiyo idea.
Mhm.
Niliutunga mwaka juzi.
Mm.
Nilikuja tu, huwa niko na tabia ya kuhamham. So in the process of humming,
Unahamia wapi? Yeah, kwa sababu hayo maeneo pia sisi tunataka kuhamu tupate nyimbo huko.
naweza kuanza tu ile and then nianze kuandika lyrics.
Yeah, tunataka kujua unahamia wapi.
So nikaandika.
Si kuhama as in kurelocate, lakini hiyo kuham, hiyo ya ni wapi?
Yeah.
Ni maeneo gani? Ni bafu, jikoni, ni bedroom? Tunataka kujua.
At that time nilikuwa niko na kibanda.
Oh, wakati ukiuza sasa unahamu, wateja hawako, unawaita kupitia humming.
Nikiuza. Hawako.
Mhm.
Ehe.
Ndo nikautunga, nikasema acha nimhusishe kakangu, twende studio tukaimbe huo wimbo.
Yes. Mm. Mhm.
Na tukaenda tukaimba.
Mm. Wimbo wenyewe rafiki ndio huu hapa, Henzo by Pendo Mangi amemshirikisha kakake mle.
Ninakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ulitupenda sana, ukamtoa mwana wako wa pekee aje atufie pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Nasi leo tunakushukuru na kukuinua popote.
Hapo kwa chorus kidogo verse utaimba.
Pokea sifa Bwana. Sawa. Mungu uromboza mwanao wake afe harya muhini kwa dhambi zehu. Mulungu uromboza mwanao wake afe harya muhini kwa dhambi zehu. Werekana hatia yoyosi ya kungamiza uhai wa kwakwe, ela henzora kwako wereni bomu. Werekana hatia yoyosi ya kungamiza uhai wa kwakwe, ela henzora kwako wereni bomu. Ooh, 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 ooh,
Okay, anaitwa Pendo Mangi, wimbo unaitwa Henzo. Okay, sasa fast forward, unakutanaje na Jafet Ndure? Mnakutania wapi?
Siku moja Makini akanipigia simu akaniambia, "Pendo, tuko na mazoezi Gede Anglican na ningependa utujoin." So kufika hapo
Yalikuwa mazoezi ya kitu gani?
kuimba,
Yeah, okay.
Kuimba.
waimbaji.
Ehe.
So kufika hapo ndo nikakutana na watu kadhaa, ndo akaniintroduce akasema, huyu Jafet nimepatana naye hapa kanisani na nimemjoinisha Awakening Experience.
Hii mlikuwa kikundi cha mazoezi cha Awakening. Wanafanya mazoezi Gede ama ni?
No.
Mazoezi Gede.
Yalikuwa mazoezi ya uimbaji.
Yeah, mazoezi ya uimbaji na some of the praise and worship wa church. So
Oh, mnaenda church moja? Mnaenda church moja.
si church moja.
Jafet na ehe.
Huyu anaenda Watamu ACK, mimi naenda Gede ACK.
Oh, lakini umbrella ni hiyo moja ya ACK.
Umbrella ni hiyo moja.
Okay.
Yeah.
Ehe, mkafanya mazoezi Gede.
Yeah. Ndo sasa baadaye ndo akaniambia basi kutana na Jafet, Jafet tuimba wote Awakening na tukakuwa marafiki.
Mkaanza sasa kuzungumza. Ndio idea sasa, twende tutunge wimbo. Jafet, niko na idea hapa, twende tuingie studio. Nataka kushirikisha. Ehe. Ilikuwa lini? Ilikuwaje? Na mbona ukaamua sasa ni yeye na si Ned sasa?
So mwaka jana ndo nilitunga huo wimbo. At that time nilikuwa natafuta pesa ya school fees, I mean ya graduation fee bado sijalipia.
Yes.
So nikajiambia sasa nitafanyaje? Nikafungua kibanda hivi, nikaanza kupika chapati, maharage.
Unatafuta pesa ya kugraduate.
Yeah, graduation.
Ehe.
So nikatafuta nikatafuta, but kuna time sasa biashara ikawa iko chini kidogo. Sasa huo wimbo ndo ukakuja kwa akili yangu. Ukakuja kwa akili yangu. Na ulivyokuja hivyo, kuna wakati sasa nikapigiwa simu, huwa tuko na mbuzi ya alumni wa shule
Aha.
every month.
Yes. Kila mwezi?
So
Hey.
tunakutana.
Sherehe ya kila mwezi mtanikaribisha kule, lakini mimi sichangi.
Yeah. Aya, si lazima, marafiki si lazima.
Marafiki si lazima, ehe. Yes.
So nikaambiwa, "Pendo, tuko na mbuzi Likoni na tunapenda utujoin."
Yeah.
So huwa tuko na mbuzi na hao alumni wa Starehe Boys.
Yes.
So nikaenda huko, kwenda huko sasa tukawa tunaulizana like, wewe unafanya kazi wapi, unafanya kazi wapi? So katika kuulizana hivyo nikamwambia mimi huwa naimba, natunga nyimbo, and in case you want me to you want to support me in anything, you just let me know.
Yeah.
So katikati ya hao watu kuna hiyo kitu ya alumni huwa sasa in November tuko na dinner, like dinner the whole country, alumni wote tunakutana in Nairobi for dinner. So wakawa wana vie for presidency in that association, the alumni, yeah.
Ya alumni.
So mmoja wake ananiambia, "Pendo, is it possible for you to compose a song for me, a campaign?" Ndo mimi sasa nikamtungia. Nilivyomtungia ikabidi anilipie fare kwenda Nairobi. Ndo nikampigia Jafet nikamwambia basi naenda Nairobi kuimba. Akasema sawa. Jafet na akasema basi acha mimi nami nije. Sasa kati ya kuimba huo wimbo wa campaign kulikuwa pia na anniversary song yenye ilikuwa nafaa kuimba. Lakini bahati mbaya sasa huyo producer ambayo alikuwa ni arekodi huo wimbo, tukawa na kutoelewana kidogo kwa sababu nilikuwa nimeambiwa kuna yeah, sijui kama ilikuwa ni tamaa ama ni nini, kwa sababu rafiki yake sitamtaja aliniambia it was an offer na ni 5000.
Yes. Hela sasa hapo. Pesa.
Sasa wale watu kuniuliza ni pesa ngapi, mimi nikamwambia ni 5000 5000. Mimi nikaanza na huwa campaign kwa sababu ulikuwa natakana kwa haraka na ilikuwa mwezi wa pili na dinner itakuwa November.
Haraka. Ndio.
Nikasema basi acha ni record huwa campaign, then nita record wa anniversary. Kurekodi wa campaign, akaanza kukasirika, anasema kwa nini wimbo wa campaign napewa 5000? Nikamwambia hii si campaign ya ma politicians.
Ya,
Akakasirika akasema hiyo next song kama unataka kurekodi ongeza 3,000. Na sasa nikamwambia it's impossible kwa sababu hii pesa inatoka from abroad, so there's no way wameamua it's 5000 kwa sababu nishawaambia.
Iwe 8,000 sasa. Tayari wameamua.
Nikisema tena 3000 they think like
Unawaibia sasa.
nawaibia.
So nikaja nikakosa, ikawa ni kama nimekosana sasa na hawa watu na huo wimbo sikuweza kurekodi. Sasa ndo nikamwambia Jafet, twende basi tukarekodi huu wimbo, wakinidai nitawalipa. Ndo tukaimba huo wimbo Wewe ni Mungu, tukaurekodi mimi na Jafet.
Wewe ni Mungu. Okay, wakati anakuja kurekodi, ina maana kwamba mliongeza hela ama walikubali kurekodi na ile amount?
Tulienda studio nyingine.
Tulitafuta studio nyingine.
Oh, mliwatoroka.
Yeah.
Natorokea mbali. Bro, tekera kuiga ama honjera kuiga, sijui wanasemaje huko mbele, lakini wanasema pia kusuhateke simanya uuze nyonga. Hiyo. Kwa maana kwamba wakati unafanya kitu lazima ujipange kwanza, umeona? Lakini akakuita ghafla, ila wewe ukakubali na kufanya. Ili kugharimu kitu gani?
Ilinigharimu ni tikiti tu.
Nauli tu.
Nauli.
Yeye ndo alikuwa amepeana pesa.
Ni rafiki yangu.
Okay.
So I had to support her. Ndo nikang'ang'ana huku na huku nikapata fare. Nikaenda Nairobi.
Ghafla bro.
Yeah, ghafla.
Pesa unazo sio?
Ni Mungu.
Mungu.
Na miujiza tu ilifanyika.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu. Na yeye ni Mungu kweli.
Na huu ndio wimbo wa Wewe ni Mungu ambao umeimbwa na Pendo Mangi akiwa amemshirikisha Jafet Ndune. Usikie.
Yeah. Yo. Oh. Mara nyingi tunakosa kujua ya kuwa Mungu anajua anachofanya. Sisi ni wanadamu tu, tumwachie Mungu afanye kazi yake. Tumwamini, tumwamini, kwa wakati atafanya. Put your trust in God, put your trust in God, for he never fails.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unayejibu maombi kwa wakati.
Oh, Kwa wakati.
Nimeweka tumaini langu kwako,
Nimeweka nisiaibike.
Jana ulilala njaa, kesho utasherekea.
Mungu yuko.
Hayo tunayopitia ni majaribu yanayochoma kama moto. Usife moyo, zidi kuomba na kusali, ipo siku atakukumbuka. Usife moyo, zidi kuomba na kusali,
Ipo siku atakukumbuka.
Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu, anayejibu maombi kwa wakati.
What a song! Unaitwa Wewe ni Mungu, umeimbwa Umeimbwa na Pendo Mangi pamoja na Jafet hapa Ndune wakiwa wameshirikishwa. Wimbo mzuri kwa kweli. Bila shaka nitakuwa naachia uchezwe, utacheza full vizuri.
Asante.
Yaani ni wimbo mimi nimekubali sana. Sijui rafiki wewe unasemaje kwa 0727500511. Kila mmoja na hayo ni yangu, maoni yangu. Na kila mmoja na maoni yake. Kwa hiyo rafiki, nisikie maoni yako unasemaje. Nyimbo mbili nimecheza Henzo, lakini pia sasa hivi Wewe ni Mungu, wenyewe wakiwa studioni wame back up huo wimbo wao wenyewe. 0727499744 nambari ya kupiga simu moja kwa moja, zungumza nasi sasa hivi kwenye arafa. We, jumbe ni nyingi jamani. Anasema usituheteke bila kuza nyonga. Thank you. Kwa natafuta hiyo methali bwana. Ehe. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Ni Christine kutoka Vitunguni. Haki huyo dada yuko sawa, nampa 100%, yuko sawa haki. Ndivyo anavyosema pale kwenye arafa. Nani mwingine yupo ndani? Ehe, anaitwa William. Haya, asante sana William kwa kuzungumza nami.
Nani mwingine pale kwenye arafa? 0727500511 nambari ya arafa, nambari ya WhatsApp kwenye simu hapa. Hello.
Hello.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nani kutoka wapi huyu?
Ni Gabriel Mangi kutoka Jilore.
Karibu sana Gabriel, kwaje?
Niko poa sana.
Unamjua Pendo Mangi?
Pendo Mangi namjua sana, mtoto wangu huyo.
Ni mtoto wako eh? Is it true?
Eh.
Ongea na Pendo Mangi.
Wala it's hello.
Hello. Mambo,
Poa.
uko poa?
Yaani niko poa. Yaani ameitwa Gabriel Mangi na babangu alikuwa anaitwa Gabriel Mangi.
Oh,
Really?
For real.
what a coincidence.
Asante sana Gabriel. Wow, amazing. Babako alikuwa anaitwa Gabriel Mangi. Alafu naye anaitwa
Gabriel.
Gabriel Mangi.
Hii! Watu hufanana, lakini watu hufanana pia na majina. DJ Dinaris anasema good morning. Fabio Di Carlos anasema Amos Carlo Jr kutoka Adu. Anasemaje? Anasema nategea kipindi ama napongeza kipindi pia nampongeza huyo mwimbaji azidi sana na maana anakuja vizuri sana. Wasiandani Shimanzi Mombasa anasema Shimanzi Mombasani mbele pamoja kwenye nyumba, naomba pia unihost mimi hapa. Okay. Tutazungumza kabisa pale. Sila Kisa anasema good morning. Alafu kuna jamaa mmoja anaitwa Emmanuel Gona. Mnafahamu jamaa?
Eh.
Tunamfahamu.
Mnafahamu vizuri?
The retired teacher.
Emmanuel Gona retired teacher. Anasema safi kabisa Jafet Ndune na Pendo Precious. Ndivyo anavyosema hivyo pale kwenye ukurasa wa Facebook, anaitwa Emmanuel Gona. Thank you so much. Paris Wanjala anasema kutoka Kitengela, anapongeza kipindi na ninamkaribisha mwimbaji wetu Pendo. Karibu sana ndani ya Lulu FM, pongezi kwa kazi yako nzuri kumwimbia Mungu wetu, zidi kuinuliwa zaidi na zaidi.
Asante.
Joshua Bagala anasema locked, salimia Pendo sana. Shix Lace anasema blocked, asante sana kwa kuzungumza nasi pale kwenye ukurasa wa Facebook. Kwenye arafa anasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anapongeza huyo dada, aendelee na moyo huo huo. George kutoka Kamale ndivyo anavyosema hivyo. Anasema praise God. Ni Amos Kalu kutoka Adu, napongeza kipindi na pia nampongeza huyo msanii Pendo, anaimba vizuri sana, azidi asirudi nyuma, azidi kwenda mbele. Dakika tumesalia na 6 hapa.
Asante.
Kauli yako tukitamatisha, sitaki kusema kauli ya mwisho, bado utaishi.
Yeah.
Lakini kabla tupate kauli yako, tupate kauli ya Jafet hapa Ndune. Ila before kauli yako sasa, umeshirikishwa kwenye wimbo.
Yes.
Kuna wimbo unapania kutunga wewe binafsi kama mwimbaji uliyeshirikishwa sasa hivi. Kuna wimbo ambao tutarajie kutoka kwa Jafet Ndune kama wimbo wako.
Yeah, nyimbo ziko.
Nyimbo ziko hata si moja.
Ni wakati tu sijapata juu ya kazi nini, but natafuta time.
Ni wakati tu. Yeah.
Nitaenda studio.
Ingia studio.
Yeah.
Ingia studio bwana. Tumeona uwezo ulio nao pale.
Yeah.
Kauli yako tukitamatisha bro.
Kauli yangu ni kwamba tumweke Mungu mbele kwa kila jambo. Maana yeye ndo muweza wa yote.
Wow.
Bila Mungu hatungefika hapa. Yeye ni Mungu.
Yeye ni Mungu.
Anayejibu maombi kwa wakati.
Wow, amazing.
Na napenda kuachia na Zaburi Psalms 40 from verse 1 to 3 hapo.
Psalms 40
From verse 1 to 3.
verse 1 to 3. Aha, haya. Asante sana. Na dada yetu Pendo Mangi, kauli yako kisha utatuombea by the way tukitamatisha. Na ndio tunafunga kipindi mpaka Jumapili nyingine. Sasa utatufungia kwa maombi. Lakini kauli yako kwanza.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru watu wa Lulu FM kwa kutupea nafasi hii ya kwa mahali hapa. Pia nashukuru Mungu kwa kuwa amejibu maombi. Kwa kuwa huu wimbo wa Wewe ni Mungu ulitusumbua sana sana, ulitusumbua.
Sana.
Mkaenda hadi Nairobi. Mna maana okay, sawa tutakuja kuuliza maswali mengine baadaye.
Yeah, ulitusumbua kwa sababu baada ya kumlipa producer alitunyamazia, like hatukuwa tunampata.
Amuongei sasa, hamna communications.
Hatuna communication, anatu ignore, anatu blue tick. So ikabidi
Inauma hiyo blue tick inauma.
Sana.
wakati tushapeana pesa.
Ni heri grey tick.
Tushapeana pesa, so ilikuwa wakati mgumu sana, ilibidi tuingie kwa maombi mpaka Jafet naye akaenda kwa lawyer
Yeah. Hii.
ndo sasa baadaye ndo huyo producer ikabidi atuachilie huo wimbo kwa sababu alikuwa ameona hizo threats. Sasa ilikuwa ngumu.
Kunaenda kuwa kubaya sasa, acha niwaachie tu, eh?
Yeah.
Yeah, pia Ningependa kushukuru Mungu kwa sababu my dream has come true. Huu wimbo ulikuwa unapendwa sana na mtoto wa dadangu, alikuwa anaitwa Natalia. Alikuwa anaupenda sana kwa sababu anasema ni wimbo wa mtoto wa aunti yake. Lakini sasa bahati mbaya aliaga dunia miezi 3 iliyopita. Sasa huu wimbo hataweza kusikiza kama vile ambavyo nilikuwa nimetamani sana after kurelease ausikize, lakini Mungu amependelea iwe hivyo jinsi ilivyo.
Unfortunate.
Kwa hiyo nashukuru Mungu hata kama hayuko, lakini mradi tu nimeurelease nashukuru Mungu.
Yeah. Amina.
Yeah, kwa hiyo asanteni sana, twashukuru.
Tunakupataje mitandaoni? Tunakupataje mitandaoni? Yes.
Mimi niko TikTok kama Pendo Mangi, YouTube Pendo Mangi, but kama ni Instagram na Facebook naitwa Precious Pendo Mangi.
Pendo Mangi TikTok, eh? Precious Pendo Facebook na Instagram.
Yeah, Precious Pendo Mangi.
Okay. Aha, bro.
Niko Instagram, Facebook, TikTok @OBKE.
OBKE.
Hivyo tu.
Ile OB ya police station.
Oh, okay.
Yeah, hiyo hiyo.
OB KE.
Yeah, OBKE.
Ah, sawa.
Najua watu wanajiuliza but ni story of another day.
Another day. Wakati ule utakuja kurelease wimbo utatuambia OB.
Nitawaelezea yamaanisha nini.
Tufungie kwa maombi, Pendo. Thank you so much.
Saa tufunge macho na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunasema asante asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako, tunakushukuru kwa ajili ya uzima. Mungu, tunaliinua na kulitukuza jina lako kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi hii ya kuwa mahali hapa na tumeweza kuongea kwa watu kadhaa kupitia nyimbo hizi ambazo tumezitoa. Mungu wangu, tunasema jina lako lizidi kuinuliwa kwa kuwa wewe ni Mungu. Basi Mungu, asante kwa kipindi hiki ambacho kimekuwa kipindi kizuri, na tunaomba Mungu hata tunapoachana, tuachane tu kimwili, lakini roho zetu zibaki kwa pamoja. Mungu wangu, tulinde barabarani ambako kuna miba, kuna ajali, kuna mambo mengi ambayo shetani ametutegea, lakini Mungu ulivyo mlinzi wetu, Mungu uliye mkuu zaidi ya miungu yote, najua unaenda kutulinda kupitia kwa damu yako Yesu Kristo. Mungu asante, zidi kuwabariki hata watu wa Lulu FM ambao wametupa nafasi hii kwa mahali hapa. Mungu, acha jina lako lizidi kuinuliwa siku zote, na tumeomba ombi hili kupitia kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tumeomba na kuamini.
Amen and amen and amen.
Amen. Amen.
Mimi nishukuru sana na feel kuheshimika nyinyi kuja studioni, kutenga muda actually, muda ambao mlikuwa makanisani kule, lakini mkaamua kufika studioni. Nimeshukuru sana jamani.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine nitawatafuta tena. By the way, nasubiri sana wimbo wako bro.
Sawa sawa bro.
Nimeshukuru sana.
Thank you.
Rafiki, asante kwa muda wako tangia mwendo wa asubuhi mpaka majira haya. Endelea kuwa na usikilizaji mwema. By the way, wahi ibada, pata neno, jengeka kiimani na udumu katika kutenda mema siku zote. Naitwa Elvis Baya the MVP, man with many hearts. Wimbo wa Pendo Mangi na Japhet, Wewe ni Mungu, utacheza kwenye risala saa 4 hapo katikati. Kwa hiyo salia ndani ya Lulu FM Radio.